FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa TV yetu, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa habari zetu kwa lugha tukufu la Kiswahili, na kwa nikikusamini ambao unaendelea kututegea sikio kila mara na kutupa muda wako. Nikukumbushe kwamba hii ni FiziNews24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa yetu itaanzia na uko Baraka ambako mwendesha pikipiki mmoja kupara vichapo na pikipiki yake kupelekwa. Ndio matokeo ya kitendo cha uvamizi kilichoripotiwa siku ya tatu ya wiki tunao mjini Baraka ndani ya kata Mwemezi saa 1 usiku. Katika mazungumzo naye mwendesha pikipiki mwanga wa kitendo hicho amesema ilikuwa katika kazi yake kama kawaida, ndipo alipata abiria wa kupelekwa maeneo ya Etat-Major. Ghafla alipofika sehemu hiyo, watu wengine wenye silaha walijitokeza, hali ambayo ilipelekea kuanza kupara kichapo na pikipiki yake kupelekwa. Mwanga tukio hiyo anaonyesha namna tukio lilivyokuwa.
Nakuwa naanza kurudia, niko toka kwa Kolo, niko narudia pita njia chini kumeri. Kufika pale kwa Renzo nakutana na umoya hivi soda, alikuwa anavaa civile tu, nguo ya civile. Oh, anaongea Lingala, nipeleke wapi? Kukaa. Nikamuuliza kaya wapi? Ya kule kumatongo ama hii ya hapa? Akasema Mlingala, hawa hawa. Nikaona pale kwa Renzo na pale ni karibu na mubeba, sikuenda tu kufika pale kukaa ile pale kwa hiyo anatia madepo ya mabunga pale kwa kando wa ibu, akanambia tout droit, tukanyorosha ti kufika pale kule karibu na masomo kwa ndola Grace ile, akanambia kuna waka njia ya kupanda, sisi kupanda hapa Mlingala, tukapanda fika kule mbele, wafika kule matanki, kuna kangine kanjia kuingia ndo upite kama ni kikanisa kile. Kufika pale sasa, simama hapa, nikasimama yeye kushuka kumoto na kwa sana naangalia mwenzangu aingize mkono mfuko anipatie hela. Kuja kuangalia pembeni yangu mle mkile kanisa mnatoka watu wawili wa soda wako na arme wamevaa teni zao za waibu hizi. Nikasema hii ni politike. Nikataka kusema ni gisi ya mtu anaweza jitetea pale, nataka kukamata direction hivi sawa, wao contact wao kwenye mimi ni kanikokota ushuka kwa moto nini, nikashuka kwanza kwa sawa za niingiza wapi mle mnani mkimbilie kanisa hivi. Kaza kukutana nao mpaka nilivua nguo, nilibakia sina tena nguo. Kukutana nao watu na watu kwa wamejaa kabisa kule juu kule mbarabara. Nikasema hata mtu atajikimbilia huko watu. Tunakutana na nikokota na nikokota mimi na mkokota. Mpaka tulifikia mpaka kwa wale watu. Niogopa kutokujulikana pale, kuona tu watu vile kuna kuniachilia. Na kapita narudia kwa moto wakaenda. Ndio mpaka hivi hatujapata hata suite ya moto kwenye iko mpaka hivi. Kwa wazalendo ni hapana.
Huko Nundu ni kwamba mama mmoja anayejulikana kwa jina la Yala Safi, mkaji wa Baraka, ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wenye kushikilia silaha ambao bado kujulikana katika kijiji cha Nundu, eneo la Chabuba, siku ya tatu ya wiki tunayo. Kwake Samia Mimu Corticol, kiongozi makamu wa shirika la raia tarafani Fizi, amelaani vikali kitendo hicho huku akiomba sheria kufanya kazi yake ya kusaka wahalifu hao. Samia Mimu anaeleza afuatayo kwenye maiki za TV yetu.
Mama kwa majina ya Lasifa, mkaaji wa jiji la Baraka na ambaye alipatikana hapa Chaboba Nundu mu groupement ya Babungwe Nord, sekta ya Tanganyika, ndani ya tarafa la Fizi, kwa kuja kurendre visite wanamemba wa jamaa yake ambao walipatwa na msiba. Ghafla alikuwa victime, alikwenda kupigwa masasi na watu wenye kushikilia silaha siku ya tatu mwendo wa saa 1 za usiku. Sisi kama vile shirika la raia tarafani Fizi tunalaani kitendo hiki na tunaomba wakuu viongozi wa serikali kufanya mankete kusudi ya wale waliohusika kwa karibu na kwa mbali wakamatwe na wajibishwe kwa mujibu wa sheria. Fahamike kwamba kuna moja baadhi ya wale ambao walifanya kitendo kile alikwenda kushikwa. Tunaomba sheria ifanye kazi.
Na huko Fizi ni kwamba vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi imeomba kwa serikali ya Kinshasa kulipa walimu mishahara yao, hasa wale wanaolipwa na shirika la Caritas katika jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili, hususan wale wa tarafa la Fizi. Bwana Ngali Sanganino Bwangyo ni coordinator wa vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi, amesema kuwa ni kitu cha mshangao kuona walimu wanasherehekea sikukuu yao huku wakiwa na huzuni moyoni mwao kwa kukosa mishahara yao. Hivyo ni vema serikali ya Kinshasa kuingilia kwa haraka aliyo.
Twatoa mshangao wetu sana kwa kuhusiana na celebration ya journée de l'enseignement ya tariki 30 za mwezi wa 4 mwaka huu tunao muetandi yote territorial nationale ya nchi yetu ya Kongo. Hiyo ni vitu ambavyo vinatushangaza sana, kwa sababu wakati mtu akifanya celebration inabidi mtu afanye celebration ya journée yake ahakikishe anapata haki yake ile. Lakini tulipofuatilia sana, ndugu mtangazaji, kwenye sekta ya enseignement mu niveau ya territoire ya Fizi, mpaka kwa sasa kuko walimu ambapo hawajalipwa mishahara yao. Ni walimu wale ambao wanalipiwa na banki ile ambayo inaosumbua sana walimu, ambapo tunaita banki la Caritas. Sasa kwa sasa mpaka hivi walimu walifanya ile celebration na shingo upande sana, kwa sababu ni ukweli wana haki ya kudai mishahara yao ya miezi mbili, mwezi wa tatu na mwezi wa nne. Mpaka kwa sasa hawayalipiwa mishahara yao. Tunaomba kwa autorite competente wajikaze sana kwa haraka, waangalie koma walimu wanaweza pata mishahara yao bila usumbufu yoyote. Tunawapatia kwa haraka sana, wajitahidi waangalie walipo walimu mishahara yao ya miezi mbili, mwezi wa tatu na mwezi wa nne, juu isiwe kila wakati walimu hawatalipwa mishahara yao mpaka watu walalamike. Ilishatuchosha sana sisi kama vile shirika za kiraia, ndugu mtangazaji. Na tulipoangalia ni kweli walimu ambapo wanaolipiwa kwenye banki la Caritas Uvira mpaka kwa sasa hawajalipiwa mishahara yao. C'est la journée de la crise sociale de l'enseignement. Juu haiwezi kuwa tunasema journée de l'enseignement na mwalimu angaliki anadai mshahara wake wa mwezi wa tatu, mshahara wake wa mwezi wa nne. Hiyo yote vraiment, ndugu mtangazaji, inatusikitiza sana sisi kama vile shirika za kiraia. Vraiment, na mwalimu ana haja ya kupata haki yake, ilishakuwa haki ya mwalimu. Juu ya nini leta ilituambia kila wakati fikapo le 25 mwalimu atakuwa analipiwa mishahara yake. Kwa sasa mwalimu kufika mpaka le 30 mpaka le 55e jour mwalimu ayalipiwa salaire yake.
Na habari zingine ni kwamba imetupiliwa mbali nalo bunge la taifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hoja kutokuwa na imani naye waziri wa taifa husika na mambo ya ndani, usalama na ugatuzi na masuala ya kimila Jacquemain Shabani Lukoo. Mengi zaidi namkaribisha hapa Bibu Kurtantina Aldama.
Katika mjadala kuhusu kupokelewa kwa hoja hiyo katika bunge la taifa, mbunge Gary Sakata alikosoa vikali hoja hiyo kwa upande wa utaratibu, akitaka ikataliwe moja kwa moja. Kwa mujibu wake, sahini zilizokusanywa zilipatikana kwa njia ya udanganyifu na hoja hiyo ina mapungufu makubwa ya kisheria, ikiwa ni majina mengi ya uongo miongoni mwa waliotia sahini. Ili kuunga mkono hoja yake, alitoa mifano halisi ya makosa katika orodha ya majina: imani badala ya amani, pua badala ya pua. Hoja hii inapaswa kutangazwa kuwa haikubaliki, ni udanganyifu ulio wazi. Alihitimisha akitoa hivyo hoja ya kitaratibu kwa upande wa wengi walioko madarakani ili kuzuia mchakato huo kabla hata ya kufikia kupigwa kura kuhusu kiini chake. Upande mwingine, katibu wa kudumu wa Umoja wa Taifa Muungano wa Kisiasa Andre Mbata alizungumza siku ya Jumatano tarehe 29 Aprili mwaka huu kufuatia uamuzi wa Bunge la Taifa kukataa hoja ya kutokuwa na imani iliyomlenga naibu waziri mkuu wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani. Alisifu ahadi zilizotolewa kwa hiari na wabunge za kutokupiga kura ya kumuondoa kiongozi huyo wa serikali. Mbata anaamini kuwa katika swala hili, hata kama mpango huo uliungwa mkono na idadi kubwa ya wabunge wa upande wa wengi bungeni, hakuna mshindi wala mshindwa. Kwa mtazamo wake, kilichoshinda ni demokrasia. Katika mchakato huu hakukukuwa na washindi wala walioshindwa. Badala yake ni wananchi wetu, demokrasia, utawala wa sheria na umoja tukufu wa kitaifa ndivyo vimeshinda, alisema. Wakati wa mjadala kuhusu kupokelewa kwa hoja hiyo ya kutokuwa na imani katika bunge la taifa, mbunge wa taifa Gary Sakata alikosoa vikali kwa upande wa utaratibu, akitaka itupiliwe mbali kabisa.
Kwa mujibu wake, sahihi zilizokusanywa zilipatikana kwa njia ya udanganyifu na hoja hiyo ilikuwa na mapungufu makubwa ya kisheria, ikiwa na majina mengi ya uongo miongoni mwa waliotia sahini. Ili kuunga mkono hoja yake, alitoa mifano halisi ya makosa katika orodha ya majina: imani badala ya amani, pua badala ya pua. Hoja hii inapaswa kutangazwa kuwa haikubaliki, ni udanganyifu ulio wazi.
Tumalizie na habari hizi ambazo zinasema kuwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange amewekewa vikwazo na Marekani ambayo inamtuhumu kusababisha hali ya kutokuwa na utulivu katika eneo la mashariki mwa nchi kupitia madai ya kuunga mkono waasi wa AFC M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda. Marekani pia inalaumu kwa kukaa mjini Goma, eneo lililo chini ya udhibiti wa waasi. Vikwazo hivyo vinajumuisha hasa kufungiwa kwa mali zake zote zilizopo ndani ya mipaka ya Marekani. Kiongozi huyo wa zamani wa nchi ambaye yuko uhamishoni tangu mwaka 2024 alihukumiwa adhabu ya kifo akiwa yupo kwa kutokuwepo mahakamani tarehe 30 Septemba 2025 na mahakama kuu ya kijeshi kwa makosa ya uhaini na kushiriki katika harakati za uasi bila kupewa nafuu yoyote ya adhabu. Mrisi wake Felix Tshisekedi ameendelea kumshutumu kwa madai ya kushirikiana na kuwa mwanzilishi wa kundi la AFC linaloongozwa na aliyekuwa rais wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini CENI Corneille Nangaa. Kwa mujibu wa Jacquemain Shabani, naibu waziri mkuu anayehusika na mambo ya ndani, usalama na ugatuzi na masuala ya kimila na kiongozi wa chama tawala, vikwazo hivyo ni matokeo ya kawaida kwa wale wote wanaozuia au kuhujumu mchakato wa amani unaendelea pamoja na ahadi zilizotolewa Washington. Anasema kuwa Joseph Kabila hahusiki tu na mgogoro wa mashariki, bali ndiye hasa chanzo chake kikuu. Ni matokeo ya kawaida tu na hata yaliyochelewa kuchukuliwa. Sio tu kwamba anahusika, yeye ndiye mchochezi, mwanzilishi na mbunifu wa mpango wa kusambaratisha Kongo. Huyu ni Bwana Joseph Kabila. Kwa kuzingatia mchakato ambao Marekani imejihusisha nao na jitihada zote za kuhujumu mchakato huo wa amani, ni jambo la kawaida katika kuweka shinikizo kwamba wale wote wanaokataa kushiriki na kuheshimu makubaliano yaliyofikiwa Washington watawekwa wazi. Alisema hayo waziri wa taifa husika na mambo ya ndani Jacquemain Shabani. Serikali ya Kongo kupitia taarifa rasmi imepongeza uamuzi wa hazina ya Marekani iliyochukua siku ya Alhamisi hatua ya vikwazo dhidi ya Joseph Kabila, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ikifichua jukumu lake kuu katika kutokuwa na utulivu wa nchi kupitia madai ya kuunga mkono waasi wa AFC M23. Kinshasa imeonyesha kuridhishwa na hatua hiyo, ikiona kuwa ni muhimu hasa katika kupambana na kutokuwajibika na kuwajibisha wale wote wanaochochea hali ya kuyumbisha inayoendelea nchini DRC. Kwa mujibu wa taarifa ya hazina ya Marekani kupitia ofisi ya kudhibiti mali za kigeni OFAC, Kabila anadaiwa kutoa msaada wa kifedha kwa AFC ili kushawishi hali ya kisiasa katika mashariki mwa DRC na pia kuhamasisha wanajeshi wa FARDC kuacha jeshi, kutoroka ili kujiunga na waasi. Taasisi hiyo pia inadai kuwa Kabila alijaribu bila mafanikio kuanzisha mashambulizi kutoka nje ya nchi dhidi ya FARDC mashariki mwa nchi na alifanya juhudi za kuweka madarakani mgombea mpinzani wa rais wa sasa ili kurejesha ushawishi wake ndani ya serikali ya Kongo. Kutokana na hali hiyo, mali zote na maslahi ya Kabila yaliyo chini ya mamlaka ya Marekani pamoja na taasisi ambazo anamiliki kwa asilimia 50 au zaidi zimefungiwa. Raia wa Marekani wamepigwa marufuku kufanya miamala yote naye isipokuwa kwa kibali cha jumla au maalumu kutoka kwa OFAC. Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa tahariri ya habari kwa lugha tukufu la Kiswahili, na kusamini ambao ulinipa sikio lako mwanzo hadi mwisho. Nikukumbushe kwamba hii ni Fizi News 24 inayokujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.